Kufuatia mvua zilizonyesha katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani na kusababisha maafa na uharibifu wa miundombinu, Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini imeeleza chanzo cha mvua hizo zilizonyesha kati ya Oktoba13 na 15. Huyu hapa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo, Dr. Agnes Kijazi.
Maeneo ya Ziwa Victoria. Ila mmeona hiyo mvua kubwa ambayo ilinyesha tarehe 13 na tarehe 15 mwezi huu. Sasa ile ni mabadiliko tu ambayo yalitokea baharini. Kulikuwa na mfumo wa tunaita mkandamizo mdogo wa hewa kule baharini. Alafu ilikuwa inakuja kama wave, kwa maana kwamba ilitembea kutoka baharini ikaingia kwenye eneo la nchi yetu pale, wingu likakaa hapo. Baadaye kesho yake ilikuja eneo ambalo ni la halina mvua. Tukisema wave ina maana kwamba inatembea kama wave namna hii. Sasa unakuta kuna eneo wave ambayo ikiwa juu hivi ni eneo ambalo lina mkandamizo mdogo wa hewa. Ikiwa chini kule unakuta kwamba kunakuwa na clearance. Kwa hiyo ilikuja ni kawevu ambako ni kafupi tu, kwa sababu kalikuwa ni ka siku tatu tu. Siku ya kwanza imeingia eneo ambalo liko active, siku ya pili likaja eneo ambalo haliko active, siku ya tatu likaja eneo ambalo liko active, alafu wevu imekatika hapo hapo. Sasa kama ile wevu ingekuwa ndefu, pengine tungeweza kuwa na mvua ya muda mrefu. Na mara nyingi tukiwa kwenye msimu wa mvua ndio zinaweza zikajitokeza hizo easterly wave ambazo unakuta ni ndefu. Lakini hii imejitokeza tu mabadiliko ambayo yanatokea baharini.